Ni Bwana Collins Shitiabayi. Ukiangalia nyuma tu unajua wazi kwamba atakuweza kuzungumza umuhimu wa elimu na kwa watoto, maanake ukiangalia ni kwamba hivi sasa kumekuwa na watoto wengi ambao wanarandaranda mitaani ambao wangekuwa darasani wangesaidia katika ujenzi wa taifa. Wapo ndugu zetu wameona kwamba kuna haja ya kuweza kukaa chini na kuweza kuangalia ni vipi wataweza kubadilisha idadi na kuweza kuipunguza idadi ya walio mitaani wakirandaranda warudi na waingie darasani. Collins Shitiabayi, juhudi hizi kimtazamo wako zitazaa matunda au zitaambulia kidole gutu?
Rashid, ni juhudi ambazo zinaonekana huenda zikazaa matunda, kwani ukiangalia nyuma yangu idadi ya wanafunzi ambao wana hamu kubwa ya kupata elimu inaendelea kuongezeka katika eneo hili la Tuwani viungani mwa mji wa Kitale, japo uhaba wa vifaa vya elimu ni mojawapo ya changamoto, ingawa viongozi kutoka eneo hili wameweza kujizatiti ili kuleta vifaa katika eneo hili na kuhakikisha kwamba idadi hii ya wanafunzi ambao wanajiunga na shule wanaweza kupata elimu kiurahisi bila kupata dhiki yoyote. Ukiangalia nyuma yangu ni madawati na viti vya kuwezesha wanafunzi hawa waweze kupata masomo kwa urahisi, lakini ningependa kuzungumza na mmoja wa viongozi katika eneo hili aweze kutuelezea, je, juhudi zao za kuhakikisha kwamba wanafunzi katika eneo hili wanapata elimu kwa urahisi bila kupata dhiki ya kuhangaika kupata vifaa vya kusomea itazaa matunda?
Itazaa matunda. Kwa majina yangu naitwa Bernard Dadi Wambwa, mwakilishi wadi wa Tuwani na pia kiranja mkuu wa Assembly ya Trans Nzoia. Nina furaha sana siku ya leo kwa kuwa nimeungana pamoja na wanafunzi hawa kupitia kwa county government yetu tumeweza kuwatafutia madawati shule 8 kati ya 12 ambaye ziko katika wadi yangu, kuhakikisha ya kwamba watoto hawa wanapata mazingira bora ya kuweza kupata masomo yao, kwa kuwa najua kwamba watoto wakipata mazingira bora wataweza kufanya vema sana katika masomo yao ya kila siku. Na pia ningependa kuwaomba wasanii, mbali na county government, kuna NGOs, tuna wanafunzi wengi sana, na wakipata vifaa vyema vya kuweza kusoma, najua ya kwamba tutakuwa tunaweza kukuza hata viongozi wa kesho. Ukiweka kwa akili yako ya kwamba sisi ambaye ni viongozi wa sasa, we are aging and we have to nurture the youngs who are coming up.
Je, ni vifaa vya gharama ya kiasi gani na zinatosha ama mnahitaji kiasi gani ili kuhakikisha kwamba wanafunzi katika kitongoji hichi cha Tuwani wanapata elimu kwa urahisi?
Kati ya shule 12 ambazo ziko katika wodi yangu, nimeweza kujizatiti. Vifaa hivi vimetucost shilingi milioni 1 na tumepeana katika shule 8 madawati pamoja na meza.
Asante. Mwalimu, vifaa hivi vitaweza kuwasaidiaje na nyinyi mnakabiliwa na uhaba wa vifaa kama gani katika shule katika eneo hili? Utaanza na majina yako.
Okay, jina langu mi ni Patrick Sharu, nikiwa mwalimu katika mwalimu mkuu shule ya Tuwani Primary School ambayo inapatikana kwa hii sehemu ya Tuwani Ward. Na kwa sababu hii tumekuwa na upungufu wa hali ya juu, tukichukua kwamba sehemu hii ya Tuwani iko maeneo ambale wingi wa watu ni wengi, kwa hivyo idadi ya watoto wanataka kujiunga na shule ya chekechea ni wengi mno. Kwa mfano shule yangu ya Tuwani katika chekechea na watoto 136, na vifaa hivi vitasaidia kupunguza msongamano katika madarasa, na pia itakuwa ni kivutio sana kwa wale wazazi ambao wanataka watoto wajiunge na shule za chekechea. Na pia ningependa kumshukuru mwakilishi wetu Mheshimiwa Wambwa ambaye amefanya bidii kuhakikisha kwamba tunapata vifaa hivi, na pia shule ya Luhuna imeweza kupata pia darasa ambalo linaendelea. Shukrani.
Mwisho tu kabisa, kwa sababu ya muda nakupatia dakika moja. Je, nyinyi kama serikali ya kaunti mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba hali ya elimu inainuka katika kaunti ya Trans Nzoia haswa katika eneo hili?
Ya, asante. Kwa majina naitwa Joseph Emoit. Mimi ni ward administrator hapa Tuwani, na serikali yetu ya county pamoja na county assembly tunajaribu kabisa, tumefanya bidii ya kuleta vifaa kama hivi dawati katika mashule zetu. Kama vile tumeambiwa katika Tuwani ward tuna shule 12 na kwa sasa tunapeana viti karibu 40 kwa kila shule, Ambayo hiyo ni kama darasa moja, so itaweza kuboost elimu kwa hawa watoto wadogo, kwa sababu watapata mahali pa kukaa na meza ya kuweza kutumia. Yes.
Kama ulivyosikia Rashid pale studioni, wanasema kwamba idadi ya watoto ambao wanajiunga na elimu katika eneo hili ama katika kitongoji hiki cha Tuwani viungani mwa mji wa Kitale ni idadi ambayo inaongezeka kila kunapokucha, na sio wajibu wa serikali pekee kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata vifaa vya kusomea ili wasiweze kupata dhiki wakati wanapoendelea na masomo yao. Pia wanawataka wahisani wengine waweze kujitokezea ili kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wamejitolea kupata elimu ili waweze kuwa viongozi wa kesho wanapata elimu kwa urahisi. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Tuwani, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid Abdalla pale studioni.